Kama tunavyofahamu sote ni kwamba kwa sasa matukio kadhaa duniani yamepelekea kuyumba kwa uchumi wa dunia. Vita vya Urusi na Ukraine, lockdown ambayo imefanyika katika nchi ya China, lakini vile vile gharama kubwa za usafirishaji wa baharini zimepelekea kwa kiwango kikubwa kuyumba kwa uchumi wa dunia. Na hiyo pia imepelekea kupanda sana kwa gharama za nishati ya mafuta. Kwa hivyo haya yote yamepelekea kupanda kwa bei za bidhaa. Kama mnavyofahamu, Ukraine ni wazalishaji wakubwa wa bidhaa kadhaa za chakula ikiwemo ngano. Na kwa sababu ya vita vile imesababisha baadhi ya nchi kuzuia kusafirisha nje ya nchi zao bidhaa kadhaa kwa sababu ya matumizi ya ndani. Hiyo imeathiri sana bidhaa hususan za chakula na mafuta. Kwa hivyo hivi sasa tunavyozungumza, ngano imepanda bei sana kwa sababu Ukraine wazalishaji wakubwa sasa hivi hakuna uzalishaji, lakini waliobaki kwa mfano India wameamua kuzuia watu wasitoe nje kwa matumizi ya ndani, na wengine wanafikiria kufanya hivyo hivyo. Nimeambiwa kwa upande wa bidhaa ya mafuta ya kula kwa mfano, Indonesia wazalishaji wakubwa nao wamezuia, Waturuki nao wamezuia. Kwa hiyo bidhaa za chakula na mafuta yamepanda bei sana. Hii sio peke yake kwamba bidhaa zimeshakuwa gharama kubwa, lakini usafiri kutoka China kuja Zanzibar au kutoka China kuja Afrika huku, gharama za usafirishaji zimepanda mno. Haya yote yamepelekea kuwa na mfumuko wa bei. Kwa hivyo tunapozungumza sasa hivi, serikali imeona ichukue hatua na tumeshachukua hatua kadhaa. Hatua za kufidia gharama za chakula na mafuta. Hapa Zanzibar kama mnavyofahamu, serikali imefidia kwa kiwango kikubwa sana bei ya mafuta ya diesel, petroli na mafuta ya taa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nyote mna taarifa kwamba bei inayouziwa bidhaa hizo hapa Zanzibar sio bei halisi, ni bei iliyofidiwa sana na serikali. Lakini kwa upande mwingine tumepunguza ushuru katika bidhaa za vyakula, sukari, mchele, unga na kadhalika. Lengo ni kujitahidi kuzuia mfumuko mkubwa sana wa bei ambao kama tungeachia uende kwa hali ya dunia ilivyo sasa hivi bei za bidhaa hizo zote zingekuwa juu mno. Kwa hivyo nataka niwaambie wananchi, serikali yao inaendelea kufanya kila linalowezekana, na hii inahusu kupunguza ushuru, na hii inahusu vile vile kufidia kwa fedha za serikali ili tuweze kuhakikisha kwamba bidhaa hizo hazipandi sana. Hii haina maana kwamba hazitopanda, zitapanda, lakini si kama kuachia zikapanda kwa mfumuko wa bei ya dunia ulivyo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.